Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Asante kwa kuweza kuungana pamoja nasi kupitia mafundisho ya neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuweza kuungana nasi. Unaweza ukafanya kitu kimoja, mwambie ndugu, jamaa, rafiki, mwambie watu mbalimbali ambao unaofahamu kuhusiana na mafundisho haya. Na leo ni siku ya utangulizi, tukitaka kueleza ni nini ambacho tunatarajia kukifanya kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka hapo baadaye, na ndio tunatarajia kuanza siku ya Jumatatu. Sasa unaweza ukamwambia ndugu yako, rafiki, unaweza ukawashirikisha kuhusiana na mafundisho ya neno la Mungu ambayo yatakujia kutoka Love of Jesus Center. Na hili ni agizo kuu ambalo Kristo ametupa kuweza kuhubiri, kuipeleka Injili kwa mataifa. Na kuna njia mbalimbali, lakini moja ya njia ni hii ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nipende kukusii baraka hizi washirikishe watu wengine kuhusiana na kuwepo kwa mafundisho haya, na Mungu akubariki sana. Asante kwa wewe unaotuangalia muda huu. Asante kwa wewe ambao unaungana nasi wakati huu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hii ni neema ya ajabu ambayo Mungu ameachilia katika maisha yetu ili kuweza kumtumikia na kulifanya lile kusudi ambalo ameliagiza ili tuweze kulifanya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa kila mmoja ambaye anaungana nasi. Asante sana. Karibu, karibu, karibu Love of Jesus Center. Ni siku njema, ni siku njema ama kwa hakika. Na tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu hiki tunachokifanya sio kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu, sio kwa akili zetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ndo anatuwezesha. Roho Mtakatifu ndo anatupa ile nguvu ya kuweza kufanya hiki ambacho tunakifanya. Bila Roho Mtakatifu hakuna kitu kinafanyika. Roho Mtakatifu kwetu ni kila kitu. Na nashukuru kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya ile nguvu. Asante kwa maana wewe ndio unalithibitisha ili neno na kulidhihirisha. Basi moja kwa moja tuombe kabla ya kwenda kutoa utangulizi ni nini ambacho tuna plani kukifanya hapa Love of Jesus Center kuhusiana na haya mafundisho kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza tukaomba pamoja hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia katika maisha yetu na katika maisha ya yule anayekutazama. Tunakushukuru kwa maana Mungu umekuwa ukijidhihirisha kwa namna ya pekee katika maisha yetu. Tumeuona Baba ukuu wako, tumeliona penzi lako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakushukuru kwa maana umekuwa mwema sana katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, Wewe umekuwa kila siku ukitufundisha, ukituelekeza, ukitukanya. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa maana tumeona udhihirisho wa yale matendo yako katika maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ya ajabu. Baba, tunakurudishia sifa zote, tunakurudishia utukufu. Utukufu ni wako. Hiki tunachokifanya, mafundisho haya ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunakurudishia utukufu, tunakurudishia heshima, mamlaka na uweza, vyote ni vyako. Baba, tunajinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari, ili Mungu ukapate kuinuliwa. Na Baba, mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hiyo endelea kualika, endelea kumwambia rafiki yako. Baada ya dakika chache tu nitaanza kuelezea ni nini ambacho tunatarajia kuweza kukifanya hapa Love of Jesus na Love of Jesus John 3:16, Yohana 3:16. Ni nini ambacho tunatarajia kukifanya katika mitandao ya kijamii na katika kuifundisha neno la Mungu. Ambie jirani zako, followers wako, unaweza ukashare hata kwenye mtandao wako. Kama upo kwenye Facebook unaweza ukachukua haya matangazo na wewe ukashare ili watu wengine waweze kuangalia. Fanya hivyo na Mungu akubariki. Fanya hivyo na Mungu atazidi kukubariki, kwa sababu ndo unaeneza Injili. Neno la Mungu linawafikia watu wengi zaidi. Tumia nafasi hiyo na kuweza kuwafikia watu wasiofikiwa. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Haleluya. Asante, asante kwa wewe unaotuangalia. Asante kwa wewe unaotutazama na kutufuatilia sasa hivi. Love of Jesus Center, John 3:16, Yohana 3:16. Love of Jesus Center, Love of Jesus, John 3:16. Haleluya. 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 Sasa nianze kusema tutakuwa na mafundisho haya siku ya Jumatatu. Nadhani uliona matangazo, posters ambazo tumezitoa kwenye ukurasa wetu wa Instagram, loveofjesus.tz, pamoja na akaunti yangu binafsi ya rolf.kibaja. Tumetoa posta ambayo inaelezea jinsi haya mafundisho. Tutakuwa tunaletea mafundisho siku ya Jumatatu, itakuwa ni kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 3:30, ambayo mafundisho haya yatakuja kwa lugha ya Kiswahili. Na siku ya Jumanne mafundisho yatakuwa kwa lugha ya Kiingereza kuanzia hiyo hiyo saa 3 usiku mpaka saa 3:30. Tutaenda Jumatano, tutarudi tena kwa lugha ya Kiswahili ambayo hiyo hiyo itakuwa kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 3:30. Hiyo Jumatano. Alhamis tutaendelea Kiingereza. Alafu tutaendelea tena Ijumaa the same muda huo huo saa 3 mpaka saa 3:30. Siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi tutakuwa tunafanya marudio. Najua katika hili juma lote pengine ulikuwa unatamani kuweza kufuatilia haya mafundisho, na Au kupata nafasi. Kutakuwa kuna pati ya marudio, lakini siku za Ijumaa na siku za Jumamosi kutakuwa kuna wakati wa maombi ambao tutakuwa tunaomba na wewe ambao unatufuatilia moja kwa moja, na endapo utakuwa na unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, basi moja kwa moja tutakuwa tuna session za kuweza kufanya maombi pamoja na mafundisho ya neno la Mungu pamoja na tutakuwa tunaomba pamoja. Na kuanzia Jumatatu tunategemea kuanza na fundisho lenye kichwa cha somo nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo tutaenda kujifunza, na nikuambie tu, ukifata fundisho, ukifata mafundisho haya ya neno la Mungu, lazima utaona mabadiliko na yatakujenga katika kujisimamia katika wokovu. Yatakujenga, hutayumbishwa, utajengwa katika imani. Na kwa kuifahamu kweli, Biblia inasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Unajua, ukisoma kitabu cha Warumi, ile Warumi 12, Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Rumi. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Anasema tusifuatishe namna dunia ilivyo, namna ya vitu ambavyo vinaenda. Lakini anasema mkageuzwe. Anasema be transformed, mkageuzwe na kufanywa upya nia zenu. Haleluya. Tusome Warumi, somo Warumi 12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Warumi 12. Anasema hivi, natumai umeshapata hapo. Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, kuna koma. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ugeuzwe, lakini huku kugeuzwa ni kwa kufanywa upya nia zenu. Kugeuzwa kwa kufanywa upya, unabadilishwa kwa kufanywa upya nia zenu. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo haya mafundisho yanaenda kutugeuza na nia yetu iendane sawasawa na ile nia ya Kristo. Na kugeuzwa kunageuzwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio lina uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Fundisho la neno la Mungu, neno la Mungu ndio linaweza likatubadilisha, likatujenga, likatupeleka katika lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yetu. Na neno la Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Nikwambie tu, isipite siku hujalisoma neno la Mungu. Usipite siku hujasoma neno la Mungu. Labda nikuulize tu, ukiwa wewe hujafunga au ukiwa haupo kwenye mfungo, ukiwa upo tu katika utaratibu wako wa kila siku, jiulize swali, unaweza ukakaa asubuhi au uko kwenye mfungo hujala kitu chochote, hujanywa chai, hujala chakula, mchana hujala kitu chochote, Usiku hujala kitu chochote. Unaweza ukafanya hivyo siku ya kwanza katika utaratibu wa kawaida. Haupo kwenye diet, haupo kwenye kupunguza mwili, unaweza ukafanya hivyo. Siku ya pili asubuhi hujala kitu chochote, mchana hujala kitu chochote, jioni hujala kitu chochote. Siku ya pili, ya tatu, inawezekana hiyo? Kwa mwili inawezekana? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu mwili unahitaji nini? Unahitaji chakula ili uweze kupata nguvu. Hivyo hivyo roho yako, kama huo mwili hauwezi kukaa bila kupata chakula, wewe ni roho ambayo upo kwenye mwili. Roho yako hivyo hivyo, ili ijengwe, ili ikue, inahitaji kupata neno la Mungu. Inahitaji kupata neno la Mungu kila siku. Kitabu cha Wakolosai 3:16 nasema neno la Mungu, anasema likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote. Hili neno. Na ndio maana basi mafundisho haya tumeamua kuja na mfululizo ili uweze kujengwa katika neno na maisha yako yatabadilika kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, li hai, lina nguvu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 4:12 kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga wote ukatao kuwili. Nguvu iliyopo kwenye neno la Mungu. Na kuanzia Jumatatu sasa, kama nilivyosema hapo awali, tutaanza na somo nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nikwambie tu, wapo watu wengi sana wanashindwa kuona udhihirisho wa lile kusudi la Mungu, wanashindwa kuona udhihirisho wa zile ahadi ambazo Mungu amekusudia. Sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya kutokufahamu kwamba ndani yetu kuna nguvu, na hiyo nguvu kinachotakiwa ni sisi kuifanya itende kazi, na tutaona mambo makubwa. Haleluya. Na andiko la msingi lipo kwenye kitabu cha Waefeso 3:20. Kuanzia Jumatatu tutaanza hiyo series na tutakuwa tunakujia hapa hapa moja kwa moja. Anasema Paulo analiandikia kanisa la Efeso. Efeso sasa hivi ni part ya Uturuki ya sasa hivi. Kwa hiyo Paulo aliwaandikia waraka. Aliandikia waraka kanisa la Efeso akitaka kwanza kuwatia moyo, kuweza kuwajenga, kukua katika imani, kukua katika wokovu, akizungumzia kuhusiana na upatanisho wa Wayahudi pamoja na mataifa, na akizungumzia pia kuhusiana na hekima ya Mungu, ule udhihirisho hekima ya Mungu kwa kanisa. Na kitu kingine ambacho alikuwa ni maombi yake akiwaambia kanisa la Efeso ni kuhusiana na ule udhihirisho wa kusudi la Mungu, nguvu za Mungu. Na unaposoma ile Waefeso 3:20, anaanza kuwaambia sasa, anawaambia Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale mnayowaza au kuomba. Anasema kulingana na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoweza kuwaza, kuliko yale tunayoomba, kulingana kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo huyu Mungu, Paulo anaambia huyu Mungu anaweza kufanya haya mambo makubwa, anaweza kuwafanyia, lakini ni kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na ndio hapa sasa ndio msingi wa kuanzia siku ya Jumatatu tutaanza na huu msingi, ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hata wewe unaoniangalia, pengine una matamanio, una vitu ambavyo unataka kuona Mungu akifanya katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo umepanga, lakini una matamanio. Sasa nikwambie, Mungu anaweza kufanya hayo matamanio yako. Anaweza kufanya kuliko hicho unachokiomba, kuliko unachowaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Ngoja nisome ambayo ndio itakuwa andiko la msingi wa Efeso. Fungua Waefeso 3:20. Hii ni utangulizi wa kile ambacho tutaenda kukifanya kuanzia siku ya Jumatatu. Haleluya. Waefeso 3:20. Fungua Biblia yako. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sio mambo ya ajabu ya kawaida. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri. Kwa hiyo kadri hapa ni condition, kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Huyu Mungu tunayemwamini, Paulo anawaambia, analiambia kanisa, anawaambia huyu Mungu anasema anaweza kufanya mambo ya ajabu kama vile yale ambayo ni matamanio yako, Mungu anaweza kufanya, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na ndio maana basi msingi wa fundisho ni ile ni nguvu itendayo kazi ndani yetu, ndio tutaenda kujifunza. Na ukiangalia wakati Paulo ukisoma kuanzia ule mstari wa 14 kabla ya kufika ile wa Efeso 3:20, kabla ya kufika 20, kuanzia mstari wa 14, Mtume Paulo, neno la Mungu linasema kwamba, anasema hivi: kwa hiyo na mpigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kwa kufanywa imara kwa nguvu. Anasema awajalie kwa kadri ya utajiri, kwa kadri ya utajiri wake Yesu Kristo. Anawaambia kwa kadri ya ule utajiri wake nyie muweze kufanya nini? Anasema muweze kufanywa imara kwa nguvu. Tunaimarishwa kwa ile nguvu. Tuweze kufanywa imara kwa nini? Kwa nguvu. Mstari wa 20 anasema sasa hii nguvu unafanywa imara kwa nguvu. Na hapo anasema unafanywa imara kwa nguvu, anasema na kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Tunafanywa imara katika nguvu, lakini na kwa nini? Anasema tunafanywa kwa kazi ya Roho wake, kazi ya Roho Mtakatifu. Tunafanywa imara katika kwa ile nguvu, sawa? Roho Mtakatifu akiwa yuko ndani yetu. Mstari wa 20 anawaambia sasa ule uimara, kwa sababu mstari wa 14 anazungumzia kuhusiana na ile nguvu, kwamba ile nguvu ndio inatufanya kuwa sisi imara. Lakini mstari wa 20 Paulo anawaambia sasa huyu Mungu, hivyo vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji Mungu aweze kufanya, anasema huyu Mungu ni Mungu mkuu, anaweza kufanya mambo ya ajabu, mambo makubwa kuliko yale ambayo umeomba. Anafanya mambo makubwa kuliko yale uliyoomba. Anafanya mambo makubwa kuliko yale unayowaza. Lakini kuna condition hapo.
Anaambia kwa kadri, andika hapo chini, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Anasema tunafanywa imara kwa nguvu. Mtume Paulo anaambia kanisa la Efeso tunafanywa imara kwa nguvu. Kama mimi ninavyokuambia sasa hivi, wewe unaoangalia unafanywa imara, uimara wako kwa nguvu na kwa kazi ya Roho Mtakatifu inayokaa katika utu wako. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Lakini anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sasa katika mfululizo kuna vitu ambavyo tunaenda kujifunza ambavyo nikwambie tu usikose haya mafundisho, kwa sababu tutaenda kuangalia jambo la kwanza. Kutakuwa na utangulizi, kutakuwa kuna siku ambazo tutazungumzia ni nini kina kusudi kuhusiana na ili andiko. Tutaenda kujifunza mambo ya kadhaa, tutaweka msingi. Baadaye pati ya pili ambayo sijajua itakuwa ni siku gani, tutazungumzia kuhusiana ili wewe uweze kuifanya hii nguvu itende kazi, ni lazima wewe ujijue wewe ni nani. Shida asilimia kubwa ni kwa sababu hatujijui. Sasa mimi nitaenda kukuonyesha wewe ni nani kupitia neno la Mungu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na mimi nilipojijua ni nani, ilileta msaada, ilileta mabadiliko katika maisha yangu, kwa sababu hili neno linaanzia kwangu mimi. Ninasema kitu ambacho nimeki-experience. Kwa hiyo lile neno litakuonyesha wewe ni nani. Kwa hiyo hatua ya pili ni kujua wewe ni nani. Wewe ni nani? Ukishajua wewe ni nani, uwezi uka-apply, ukatumia mamlaka ulionayo kama hujijui wewe ni nani. Huwezi. Na ndio hapo kuna shida. Huwezi. Ni lazima ujijue wewe ni nani. Na utajijua wewe ni nani kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu litakuonyesha wewe ni nani. Na sasa ukishajijua wewe ni nani, hatua ya tatu inakuja uzijue hizo nguvu na jinsi uzifanye zitende kazi. Na mpaka tunamaliza mfululizo wa fundisho hili utakuwa umeshafahamu. Na ukilifanyia kazi lazima maisha yako yatabadilika. Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia sio wale walisikiao neno ndio wanahesabia haki, bali wale walitendao. Kwa hiyo usiishie tu kusikia, ulifanyie kazi ili lilete mabadiliko, ili liweze kubadilisha nia yetu, tukapate kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu, na pia tukapate kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi hapa duniani, kwa sababu yeye ndo anatufanya sisi tuwe washindi. Anasema mtashinda, sisi ni zaidi ya washindi katika yeye anayetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetupenda. Lakini huu ushindi unakuja tu unapokuwa upande wa Mungu. Ndio maana ukisoma Warumi 8, neno la Mungu linasema Mungu akiwa upande wetu ni nani atakuwa kinyume chetu? 8:31. Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Kwa maana nyingine, tukiwa upande, utaka kuishi maisha ya ushindi, lazima uwe upande wa Mungu. Upande wa Mungu ni upande wa ushindi.
Na kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe upande wa Mungu, upande wa ushindi, ni kupitia neno la Mungu na ushirika. Kuwa na fellowship na Mungu. Kuwa na fellowship na Mungu kunatufanya sisi tuwe upande wa ushindi. Na ndio maana Warumi inasema 8 kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Kwa hiyo ni jukumu letu mimi na wewe kuwa upande wa Mungu, kuwa upande wa ushindi. Hiyo ni 31:8. Hem, tusome Warumi, tusome Warumi. Warumi, haleluya. Haleluya. Na mstari anaanza mstari wa 30, lakini 37 anakuambia hivi, tutashinda na zaidi ya ushinda katika yeye anayetupenda. Kwa hiyo ukiwa na ni obvious, ukiwa upande wa Mungu unakuwa upande wa ushindi. Na unashinda zaidi ya kushinda. Na ndio maana mafundisho haya yanakujenga upate kuwa upande wa ushindi na uzidi kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Warumi 8, ukisoma ile 31 anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Anasema Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anauliza, hakuna. Ukiwa upande wa Mungu, ni nani ambaye atakuwa juu yako? Kwa maana nyingine, ni jukumu langu, ni jukumu lako kuhakikisha nakuwa upande wa Mungu. Ninakuwa upande wa Mungu. Na upande wa Mungu anasema hivi, sasa ukienda 38 anasema hivi, 37, sorry, 37 anasema hivi, lakini katika mambo, ana conclude pale, anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya sio ushindi tu, anasema unashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda, yeye ambaye aliutoa uhai wake pale msalabani ili mimi na wewe tupate kuokoka. Anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Lakini tu huu ushindi unakuja unapokuwa upande wa Mungu. Anasema anasema yeye, anasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa nini? Kinyume chetu. Kinyume chetu. Kwa hiyo ushindi unapokuja kwa upande wa Kristo, utakuwaje upande wa Kristo? Unakuwa upande wa Kristo pale unapompokea Kristo. Hatua ya kwanza. Ukitaka maisha ya ushindi ni kumpokea yeye ambaye alikufa pale msalabani, Yesu Kristo. Kwa upande wa ushindi, hatua ya kwanza ni lazima umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kwa wewe unayetazama sasa hivi, ikiwa hujampokea Kristo, kwa sababu ili uishi haya maisha ya ushindi inamaanisha Kristo ni lazima upande wa ushindi na Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu Kristo alikufa pale msalabani, alisulubishwa pale msalabani, akazikwa, alipozikwa akafufuka, na sasa hivi yu hai. Sasa inabidi awe hai katika maisha yako. Umpokee Kristo. Ikiwa hujampokea Kristo sasa hivi na unafuatilia mafundisho haya, nikusii urudie maneno haya ambayo naenda kuongea, na utakuwa umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua ya kwamba ninahitaji kuwa upande wa ushindi, na kwako kuna ushindi.
Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Bwana Yesu, nimeamini moyoni mwangu kwamba wewe ulikufa, ukazikwa, ukafufuka na sasa hivi uhai. Karibu Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani yangu Bwana Yesu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kujidhihirisha katika maisha yangu. Ni katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Hongera sana kwa kuweza kumpokea Kristo katika maisha yako. Na hiyo ndio hatua ya kuishi maisha ya ushindi, hatua ya kwanza. Hongera sana kwa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna namba za simu ambazo ziko hapo chini. Ikiwa umesema sala hii na umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapiga hiyo namba. Unaweza ukatuma message, alafu kuna timu ya watendakazi ambao watawasiliana na wewe na kukupa msaada zaidi na utaratibu wa kuweza kupata mafundisho ya awali ya kukulia wokovu na kuweza kujengwa katika neno la Mungu na kuweza kuzidi kuishi maisha ya ushindi. Nikupe hongera sana. Mungu akubariki sana. Basi ngoja niombe kwa wale ambao wanatuangalia saa hizi. Kwa hiyo ikiwa una shida mbalimbali, naomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iko mahali hapa ikuguse huko uliko, kwa sababu tunachokifanya sio kwa uweza wetu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na ile nguvu ya Roho Mtakatifu iende ikaguse hapo ulipo. Ikiwa una shida mbalimbali, ikiwa unaumwa, basi ninaenda kuombea sasa hivi. Ikiwa kuna ugonjwa wowote, ninaenda kuombea saa hizi. Kama kuna udhaifu, naenda kuomba na hiyo roho ya udhaifu inaondoka. Roho ya ugonjwa, the spirit of infirmity, inaenda kuondoka, inaenda kuachilia na unaenda kuwa huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya yule anayetazama sasa hivi. Ninaenda kinyume na roho ya udhaifu, ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo kila aina ya udhaifu, udhaifu wa kansa, pepo la kansa ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Uvimbe ninang'oa kila aina ya uvimbe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uvimbe, roho ya udhaifu katika uvimbe, ninakunyima walali kwenye maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wala ni tatizo la pumu, natamka sasa, pepo la pumu achilia. Roho ya udhaifu, the spirit of infirmity, achilia katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo natamka uponyaji sasa. Natamka uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapo unapoumwa sasa hivi, anza kushika hiyo sehemu ambayo unaumwa, anza kuangalia. Tayari Roho Mtakatifu anakuhudumia. Roho Mtakatifu anakuponya sasa hivi. Uponyaji anakuponya sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Haleluya. Basi piga simu namba ambazo naziona hapo, piga, utaona vitu vimeachilia, utaona nguvu ya Roho Mtakatifu, uponyaji, udhihirisho wa uponyaji. Piga simu uweze kumshuhudia, uweze kushuhudia na utaongea na watendakazi na wataweza wakusaidia zaidi. Hadi mara nyingine, nikusii tu Usikose mafundisho haya kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Karibu sana. Mungu akubariki. Love of Jesus, John 3:16. Love of Jesus, Yohana 3:16. Bye bye.
Pendo lake Mungu ni la ajabu maishani mwetu, alilipa deni ya dhambi zetu msalabani. Hatudaiwi tena, tuko huru kwa ajili yake. Hatumo tena chini ya dhambi, tumelipiwa naye Bwana. Alikufa, akazikwa, kafufuka.